Sigor Vocational Training College. Tayari contractor amepewa site na wakati wowote kazi inaanza. Tunataka kushukuru kwa ajili ya hiyo. Tunataka pia kushukuru kwa ajili ya walimu. Wakati umesema unaajiri walimu zaidi ya 100 katika Kenya hii, sisi pande hii, Kenya, dunia pande hii tulipata sehemu yetu, na nataka nikwambie hapa Sigor constituency tayari wale walimu wa JSS tumeweza kuandika wote ambao wamehitimu katika sehemu hii. Na nafikiri hata Kacheliba pia the same, nafikiri wachache tu wamebaki pale Kapenguria na Pokot South. Otherwise tunataka kukushukuru. Changamoto tu kidogo ni wale wa P1 bado wengi wako nyumbani, na tunataka labda affirmative action kuelekea sehemu hiyo iweze kuwekwa. Nataka pia nikushukuru, uliamuru siku ile kuna shule hapa inaitwa Cheptulel Girls, Cheptulel Girls na Cheptulel Boys. Ulisema siku ile shule ikuwe bure, kwamba serikali inatoa chakula, constituency ama CDF inatoa bursary na county. Nafikiri hiyo maneno tumetekeleza, na sasa yale mashule inaendelea, serikali ikitoa chakula na watu wanasoma. Ombi tu ni kwamba in addition to what Bishop alisema kuhusu hii shule, hii shule sasa ni ya tatu katika eneo hii. Hii shule pia iweke katika hiyo mpango ya Cheptulel Girls na Cheptulel Boys hapa, ndio labda waweze kupata chakula kutoka serikali, ndio hii shule tatu sehemu hii iweze kuwa pamoja. Wameomba bus, wameomba administration block, wameomba dining hall. Juzi Mheshimiwa Rais, wakati tulikuwa tunapanga panga maneno hii, sijui upepo ilitoka upande gani, ikaribu madarasa kidogo kidogo, kupitia CDF tutaweka emergency kidogo, lakini pia wanataka usaidizi kidogo kwa hii shule mahali ambapo tumetokea Kesitat Primary na Kokome SS hapa. Kuna mashule karibu tatu hapa, upepo ilipitia hapa ikatuharibu. So yale ambayo tunaomba Mheshimiwa Rais sasa, vile tulisema siku ile pale, hapa na Elgeyo Marakwet na Tiaty ni triangle. Kuna ile sub county tumesema Chesegon sub county. Chesegon sub county iweze kuwa operationalized. Utupatie na DCC akuje hapa, ndio aungane na ule wa Kerio Valley hapo, aungane na ule wa Tiaty, hii triangle iweze kuendelea. Tayari tunashukuru kwa sababu majirani yetu pale Kainuk wako na DCC, wako na sub county. Alafu kuna sub county moja tumeimba miaka yote inaitwa Sok. Sok sub county ambayo iko Kapenguria constituency the other side. Kila wakati tumekuwa tukisema, nafikiri leo, nafikiri ndio siku yake itasemekana, alafu iweze kutokea na iweze kupangwa ndio DCCs wakuje sehemu hiyo. Mabarabara tunashukuru tayari wametangaza barabara kutoka Chester kuelekea Kapatet, nafikiri hiyo iko. Kuna ile barabara nilikwambia kutoka Chepkaun kuelekea upande ya Seker, kupanda ile mlima mpaka Kapur, hiyo tayari iko katika mipango. Alafu Bishop alisema hapa maji ni tatizo hapa, lakini tayari serikali hii, na tunataka kukushukuru hata kupitia Kangogo ambaye ni chairman ya mambo ya maji hapa, tayari maji imefurutwa mpaka Cheptulel Primary, na ile maji itasambazwa kutoka pale mpaka hapa Chesombir. Alafu watu wapate maji. Ile sasa wanaomba kwa sababu tayari hiyo iko katika mpango, ni hapa juu kuna sehemu inaweza maji dam, alafu iweze kufanya irrigation katika dunia hii. Sasa hiyo ndio sana pesa ipatikane, ile maji ifukwe pale, alafu irrigation katika sehemu hii watu waweze kukosa chakula. Na hiyo sehemu inaitwa Parkinon Dam. Hiyo ikikuja itakuwa sawa. Kidogo kidogo kuna mambo ya stima imechelewa hapa kwa sababu ile miti ililetwa hapa, mchwa ile kakula, sasa wameanza kuleta hii concrete. Tunataka iharakishwe mambo ya stima kukuja hapa, kwa sababu hiyo ni mambo iko katika serikali. Sasa hiyo ni kuharakisha tu kwa sababu tayari mipango iko. Pia waliniambia niombe walimu wako na shortage of teachers kwa hii shule na katika hii belt kwa jumla. So kama utakuwa na kitu ya kusema tutashukuru. Kuna shule neighbor hapa inaitwa Cheptulel Girls, ile inanufaika na mambo ya free chakula, chakula ya free, na ile pia tunapatia basari na county na watoto wanasoma bure. Sasa watoto wanakuwa wengi, wanaomba Dormitory ya kuchukua watoto 600. Hiyo ni St. Mary's Cheptulel Girls. Mabati uliahidi Mheshimiwa Rais, ndio watu walikuwa wametembea kwa sababu ya ukosefu wa usalama, sasa wameanza kurejea. Na nataka niseme Mheshimiwa Rais, hivi juzi part of hiyo mabati imefika na imefika kwa DCC ya Pokot Central, na sasa nafikiri wako katika mikakati ya kuverify majina ndio watu wapewe mabati waanze kurudi hapa na kujenga. So serikali imefanya hiyo sehemu ya kuleta mabati hapa ndio watu warudi wajenge manyumba yao. So that already is work on. Nataka nikushukuru kwa mambo ya Weiwei Farmers. Tulikuja na wewe na Mheshimiwa Senator na Moroto tukakuomba. Ukasema ile milioni 57 itolewe, ukaleta pesa kidogo ya kuimprove Weiwei irrigation scheme. Sasa iko phase 3 na tunakuomba ukipata nafasi hapa mbele ukuje ndio ufanye inspection ya hiyo phase 3 na pia tuseme mambo yake hapo. Mheshimiwa Kaseton alisema tuko na Joel Arumonyang, tuko na chairman ya Sports Kenya Mheshimiwa Mark Lomunokol ako hapa, tuko na chairman ya North Rift Water Works ako hapa. So tuko pia na ambassador Mheshimiwa Tommy Tom yuko hapa. So bado kuna bado matarajio zaidi pale executive. Tulikuwa tumekuomba CEO, ule CEO tayari hajapangwa, directors kadhaa bado hawajapangwa, bado hiyo inaendelea kuwa ni ombi yetu. Na kwa sababu umetupatia huyu Mheshimiwa Mark Lomunokol kama chairman ya Sports Kenya, kwa niaba ya watu wa kaunti hii, na mimi najua labda governor atakuja kusisitiza, tunaomba Kapenguria Stadium. Tunaomba stadium pale Kapenguria. Tutashukuru sana. Mwisho, kuna mambo ya illegal mining katika sehemu hii, hasa Sigor. Kuna mahali inaitwa Lami Nyeusi, Kambi Karai, imeingia mpaka Turkwel, mpaka karibu Sigor hapa. Kuna wakora wengi wamekuja kufanya illegal mining na wameharibu mazingira kwa sababu wanafanya ile mining bila kuzingatia sheria yoyote. So tunakuomba yule waziri ambaye anahusika na mambo ya mining aweke miguu yake chini na hakikishe kwamba kazi inafanyika kwa mujibu wa sheria ambayo imewekwa. Na zaidi zaidi, unajua kuna wengine, unajua dunia hii watu wetu wengi bado hawajui mambo mingi. So wakikuja huko wanasema tumetoka juu, hii kazi sijui ni ya wakubwa, sijui sasa wakubwa ni nani. Tunataka akitaka kufanya kazi aanzie chini. Hii ni serikali ya bottom up. Hawezi kutuambia kutoka juu kukuja namna hii. So kwa hivyo hiyo tunaomba hiyo kwamba that should be streamlined. So mimi nafikiri nataka nimechukua muda, nataka nikomee hapo. So Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako, nimesema kwa niaba ya watu wa Sigor na wengine kwa niaba ya watu wa kaunti hii. So nataka nichukue hii nafasi nialike wenzangu, vile nilisema sasa ile kwa ile utaratibu, tuanzie Kide ama Kongasis tukikuja hivi. So wenzangu kutoka Baringo, nimeambiwa kwa sababu ya muda tutakuja hapa tuseme majina yetu na labda mtu mmoja aongee kwa niaba. So wenzangu wajumbe kutoka kaunti ya Baringo, karibuni hapa. Haya, kutoka Mighty Tiaty, karibu. So karibuni.
Kalia Paisio, naitwa Mheshimiwa Kiborek, mjumbe ya kule Mogotio, Baringo, na tumefika hapa ili tusaidiane na rais kwa mambo ya amani. Serenya wau.
Mheshimiwa Rais, majina yangu ni Mheshimiwa Sam Lokales kutoka Tiaty. Mimi ni jirani kutoka hapa Tirioko, Mheshimiwa Rais, Na sisi watu wa Tirioko na watu wa Cheptulel na watu wa Marakwet ndio tuliathirika sana kwa mambo ya insecurity katika valley hii. Na Mheshimiwa Rais, mimi nikisimama hapa ninatoa testimony kwamba watu wa Tirioko na watu wa Marakwet wameishi kwa amani. Watu wa Kolowa, market ya Kolowa, Mheshimiwa Rais, tukizungumza saizi kuna watu zaidi ya 10,000 wanahudhuria hiyo market. Na kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tunakuomba kama watu wa Kolowa kwamba utujengee market kubwa pale Kolowa ambayo itakuwa historia ya amani kati ya Pokot na Marakwet ambayo tulipigana kwa muda mrefu. Watu wetu waliuana bure, wakasema sisi ni ndume, mimi ni mwanamme, lakini Murkomen kumbe ndio ndume zaidi ya sisi. Akamaliza undume yetu. Sasa sisi tunafuata yeye nyuma. Mheshimiwa Rais, hatuna neno ya kusema. Kuna mambo mengi Mheshimiwa Kamket atasema kwa niaba ya Tiaty, lakini kwa hiyo ya amani nimesema asante Mheshimiwa Rais.
Watu ya Kerio Valley, Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndio naitwa Makilap, mbunge ya Baringo North. Nataka nisalamie nyinyi watu ya Sigor ya huyu rafiki yangu Lochangabong, sabai kokwa. Watu ya Elgeyo Marakwet, omune laptani. Watu wetu wote ya sehemu hii. Mimi nataka nichukue nafasi hii kwanza nishukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya ile amani tumepata katika eneo hii ya Kerio Valley. Hii ndio mapenzi ya Mungu. Wakati tulikutana hapa tukasema we need to disarm the mind and disarm the soul. Mtu atoe roho chafu abaki na akili safi na roho safi, kwa sababu Biblia inasema wenye roho safi watapata nafasi ya kwenda mbinguni. Mimi nimekuja hapa Mheshimiwa Rais leo kutoa testimony of revolution from the past of banditry to now recovery and development of this Kerio Valley. Mheshimiwa Rais, hao wachungaji ni fire. Tumefanya kazi na hawa, walitengeneza maneno yote. Na Mheshimiwa Rais, you have gone to history vile ulisema kwa campaign ya kwamba wewe ndio utakuwa rais ya kumaliza maneno ya ujangili na banditry kwa Kerio Valley hii. Ukweli au ni uongo? Si watu wakisema rais ni mwongo na hii maneno tunatembea saa hii na mkono hata maklab. Si hii ni ukweli? Is the president truthful? Yeah. Na kwa sababu ya hayo, Mheshimiwa Rais, wakati ulituma John the Baptist, huyu Murkomen, John the Baptist ni huyu Murkomen. Wakati John the Baptist tulikutana hapa, mimi nilikwambia hii kiti ni mambo ni mawili. Hii kiti itakusamisha au itakupeleka mbele. I want to report to you, Your Excellency, that John the Baptist ameweza kazi. Na sasa anaenda mbele, aendi nyuma. Kwa hayo mengi, nataka niseme ya kwamba huko Baringo North tumefungua mashule yote na watu wamepeana bunduki zote. Sasa nyinyi wote, kama kuna mtu bado yuko na bunduki, tafadhali toa ile mbaya na toa ile mzuri, watu wote wapate amani katika sehemu hii ya Kerio Valley. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Ya mwisho, Your Excellency, the last that I will say. Sasa tumemaliza maneno ya banditry. There is a second phase of banditry ya mihadarati, dawa ya kulevya na pombe mbaya. Sasa Mheshimiwa Rais, tunakuunga mkono na John the Baptist, tufanye kila juhudi watoto ya Kerio Valley na watoto ya Kenya wapone kwa sababu ya dawa ya kulevya na mihadarati. Your Excellency, we shall support your cause both in parliament and outside parliament to ensure that there is success in Kenya. Thank you so much and God bless you.
Watu ya Sigor, Supai. Bwana asifiwe. Asante sana Your Excellency. Mimi pia nataka kuunga wenzangu kwa kukushukuru kwa kazi mzuri ambayo unatufanyia. Mimi ni Women Rep Baringo County na niko na ushuhuda ya kutosha. Kule kwetu tulikuwa na shida ya usalama, lakini leo wamama wamerudi nyumbani, wanapikia watoto yao vizuri, wanakamua ng'ombe, wanaenda mtoni na wanarudi salama. Your Excellency, there is no winner in war. Hakuna mtu ambaye ni mpingwa kwa shida ya vita. Ukiangalia sana, wale wamekuwa na shida ya changamoto zaidi ni wamama na watoto. Tumepata wajane wengi sana kwa sababu ya hii vita yetu kidogo kidogo ya jamii. Na leo tunasema ni shukurani kwa Mungu na kwa serikali yako kutushikanisha tukiangalia mbele. Na naomba sana kupitia hiyo ministry agenda, wamama ambao wote walipoteza wazee, wale wajane na watoto ambao ni yatima waweze kupewa nafasi, waweze kupata shule, na wamama wapewe wasingatiwe tofauti. Ya mwisho, Your Excellency, kule Baringo, eneo la Harabal, Mukutani area, tukiongea saa hii kila mtu ako kwake, lakini kwake hawajapata nafasi kwa sababu ya nyumba na wanarudi polepole. Na leo tumepata shida, Your Excellency, ile shule wananchi wenyewe walijenga inaitwa Loromoru Primary School. Wale wavamizi wakaingia pale wakajiita KFS, wakaita hiyo eneo, watu wakijaribu kurudi ati ni forest. Your Excellency, hakuna forest Mukutani. Hiyo ni eneo ya wananchi ambao waliishi tangu zamani. Amani imerudi, tunaomba kesho shule ikifunguliwa watoto warudishwe shule, na hii serikali imefanya iwezekane. Asante sana Your Excellency, tutafanya kazi zaidi. Maneno ya mihadarati kwa mfano, wakati tulikuwa tunaandika watoto wetu wafanye kwa hii maneno ya KDF, walitoa watoto wengi kwa sababu ya shida ya bangi. Unatoka hapa Sigor, wewe kama kijana unatolewa kwa sababu ya nafasi kidogo umepata kwa sababu ya bangi. Your Excellency, we will support you to the last man. We want the society to be clean and disciplined. Thank you, Your Excellency. Na asante sana watu ya.
Basara Nyoman. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, viongozi wote, wananchi tukufu, lendene, amjambo. Mimi Mheshimiwa Rais sina maneno mengi. Ya kwanza nataka tu kusema karibu nyumbani, karibu, karibu, karibu nyumbani. Karibu sana. Sisi kama wakaaji wa eneo hili tunafurahi kwamba umeamua Jumapili ya kwanza kuja kuspend na sisi hapa katika ibada, na ningependa kushukuru hawa viongozi wa kanisa kwa kualika Mheshimiwa Rais kuja na sisi hapa. Asante sana. Yangu tu ni kukupongeza Mheshimiwa Rais kwamba tuko hapa leo Chesambur area ama Kerio Valley kwa jumla tukiishi kwa amani. Hiyo ndio jambo muhimu zaidi ambaye tunafurahia kama wakaaji wa eneo hili, kwamba ulisema na ikafanyika. Unajua leo nimejipata nimekaa hapo na gavana ya Turkana Bwana Lomorukai. Nimefurahi sana. Rafiki yangu nilikuwa nimemiss. Sasa unajua tulikuwa na yeye bunge last term, alafu wakati alienda akang'ang'ana mpaka kwa governor, akageuka kidogo, akaanza kunilima kidogo. Na sasa saa hii kwa kazi nzuri ambaye imeendelea kwa kuleta amani, sisi tuko pamoja wote kama watoto wa eneo hili. Hakuna jambo, there is nothing bigger than peace. Whatever else you do, hakuna kitu muhimu kuliko amani. Subiri kidogo mheshimiwa. Kona dakika moja kuna yule. Ya pili, Mheshimiwa Rais, kwamba wakati tuliongea kule Tot, mimi nikasema vile Mheshimiwa Makalapa amesema hapa kwamba umetupatia kijana wetu Bwana Murkomen, na tukamwambia kwamba hii either ikujenge ama ikumalize.
I think Mheshimiwa Rais, you made the right decision kwa kupatia Mheshimiwa Murkomen kazi ya security. Na sisi kama watu wa eneo hii, umepatia kijana yetu ambaye anatuelewa. He understands our problems and he has delivered successfully. Tunashukuru sana Mheshimiwa Murkomen kwa hiyo kazi umefanya. Niseme tu kidogo kwa niaba ya Tiaty, Mheshimiwa Rais, kwa sababu unajua Tiaty ni kilomita 2 kutoka hapa. Ukifika Kerio hapa umevuka. Na hata mlima ya Tiaty ndio ile pale. Hiyo ndio mlima inaitwa Tiaty. Kwamba kwa sababu sasa tumepata amani, especially kwa eneo hii ya Kerio. Tuko na mto hapa ambaye inatusumbua, ni mto wa maana sana huu wa Kerio. Tungependa watu hao wananchi wakutane, wasemezane, waoane, waishi pamoja, wafanye biashara pamoja. Lakini hii river ikijaa iko na shida. So Mheshimiwa Rais, ya kwanza hii daraja ya Kamsna hapa. Hii daraja saa hii Mheshimiwa Rais karibu inaenda. Imebaki kidogo, ikinyesha mvua moja kubwa, hiyo daraja itaenda. Na hiyo ndio daraja inakutanisha West Pokot na Baringo ama Tiaty. Rais, tafadhali leo kwa sababu umefika hapa, sema tu neno moja kwa hii daraja. Nimeuliza engineers estimates inafika karibu 300 million. Na kwa sababu tuko kwenye maneno ya supplementary saa hii, sema tu kwa sababu Arumonyang yuko hapa, yeye ndiye atajenga ama ni ministry ya barabara, hiyo barabara itengenezwe mara moja. Ya pili, Mheshimiwa Rais, kuna footbridges along Kerio ambazo tungeomba kwa communication ya watu wetu. Kuna footbridge ya Lodio, kuna footbridge ya hapa Chess, kuna footbridge ya Nangolerengan pale chini Ngaina. Tafadhali, those are not small matters, kwa sababu ikinyesha hii watu wengi wamebebwa na hii river, watu wengi sana wamebebwa na hii river. Hiyo footbridges kama tano hivi, tafadhali Mheshimiwa Rais, sema neno moja, hizo footbridges saa hii Bwana Rumonyang aende atengeneze, tuwe na communication mzuri na watu. Ya mwisho, nimeona Mheshimiwa Rais kazi yako inang'ara Jamhuri ya Kenya mzima. Na wale tuliotoa ofisi wameongea mpaka maneno imeisha. Sasa wameanza hasira. Kwa sababu wameona wameongea maneno mengi ya uongo ya fitina. Sasa wameanza hasira. Wacha niseme hivi. Mtaongea maneno yaishe, mtaanza hasira, mtaleta kisirani, lakini Mheshimiwa Rais next year atarudi kiti chake. Ama namna gani? Nyinyi ni watu wa Tutam. Nyinyi ni watu wa Tutam. Hebu nione Tutam ya rais. Tutam, Tutam, Tutam. Na waone vizuri. Kuberuro kutoka. Motenga ngal ko chichi kolo mi chale chicho.
Bas, nafikiri Mheshimiwa Rais, tutabadilisha kidogo. Waheshimiwa MCAs, na waomba tu kabla hatujaenda Elgeyo Marakwet, waheshimiwa MCAs mkuje tu hapa, msimame hapa. Tumebadilisha protocol kidogo. Waheshimiwa MCAs wote mkuje hapa, alafu Mheshimiwa Speaker kuja tu hapa, uta introduce hawa kwa majina tu, alafu utasema neno moja basi, alafu warudi waketi. Wote mkuje tu msimame hapa. Yo ajar. Ole nyabajile ile kam gedle metorjini pili kip joba koroba kot ole West. Bura gore unge sowun isogi bibo wol wangala tag. Bas, Mheshimiwa Speaker.
Bas, Mheshimiwa Rais, waziri wetu Kipchumba Murkomen, governors wetu, wabunge wetu, senators na viongozi wote wakiwemo viongozi wa kanisa. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Ketakweseke Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Mheshimiwa Rais, nimepewa jukumu kidogo hapa siku ya leo niweze kuwatambulisha MCAs wa West Pokot County. I know we have not had the opportunity ya kuwatambulisha mbele yako, lakini leo tulisema kwa heshima, wacha tuchukue muda mfupi sana kutambulisha hawa MCAs. Hawa ndio wanakufanyia kazi huko. Wa kwanza hapa, Mheshimiwa Rais, ni leader of majority wa bunge letu, anaitwa Mheshimiwa Martin Komongiro, ni MCA wa Sok. Huyu ni Mheshimiwa Peter Lokor, MCA wa kule chini Konya, Kapchok, sorry. Huyu ni mheshimiwa anaitwa Angolemuk Jacob Tongole. Mheshimiwa Rais, hiyo inakuonyesha yeye anatoka hapa. Huyu ni Mheshimiwa David Moiben, pia alichaguliwa na KANU, anatoka kule Tamkal. Huyu ni Mheshimiwa Chekerek Wilson, hiyo ni ya chama cha KANU, pia anatoka maeneo hii. Huyu hapa ni Mheshimiwa Elijah Kasheusheu, yeye ni nominated member wa UDA. Huyu hapa ni Mheshimiwa Richard Todosia Ruto, mheshimiwa kutoka pale Makutano Mnagei. Huyu mama anaitwa Mheshimiwa Jane, anaitwa Jane Mengich, anatoka kule Saker. Na kuna maneno yake atasema siku ingine. Huyu ni Mheshimiwa Francis Krop, yeye anatoka kule Kasai, North Pokot. Huyu ni Mheshimiwa Samuel Timtim Korinyang, MCA kutoka hapa Tapach, wa chama ya KUP, alichaguliwa na chama ya KUP. Huyu ni Mheshimiwa Gladys Kori, pia yeye ni nominated MCA wa chama cha KANU. Mheshimiwa hapa ni Walelan, anaitwa James, na yeye ni wa independent. Huyu hana chama. Mheshimiwa Rais, huyu ni Mheshimiwa Agneta Kelepo, nominated MCA wa KUP. Huyu ni Mheshimiwa Richard Mastaluk, MCA wa Kapenguria, Kapenguria Ward. Huyu mheshimiwa ni Mheshimiwa Esther Serem, alichaguliwa kwa UDA pale Siyoi Ward. Mwingine hapo ni Mheshimiwa Akasile Emmanuel, yeye ni wa Kacheliba Suam Ward. Huyo mwingine ni Mheshimiwa Alale, anaitwa Bosco. Huyu ni mheshimiwa kutoka Kiwawa, anaitwa Chumel Joshua. Mheshimiwa Veronica Loria, nominated wa UDA. Mheshimiwa Esther Chepution, nominated wa UDA. Mheshimiwa Mary Mariach, nominated wa KANU. Mheshimiwa Sharif Kiptalam, kijana yetu ya town pale, nominated na chama cha KUP. Mheshimiwa Grace Loupa, nominated wa UDA. Mheshimiwa Marshana Cheruto, Mheshimiwa nominated wa KUP. Tuko na Mheshimiwa Paulina Cheptaya, pia ni nominated kwa chama cha UDA. Mheshimiwa Rais, hao ni viongozi MCAs kutoka West Pokot County na wametoka katika vyama mbalimbali. Lakini Mheshimiwa Rais, with all the confidence that I have and with the leaders here present with me, hao waheshimiwa wote sahi wako ya chama ya UDA. Wanafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa na His Excellency the Governor na viongozi wengine wa county. Akwa Pokot amara mwela anyimombe chimi toni chile president nyo chile Mheshimiwa Ruto. Angita kwa kasi nyo kikwi chiche. Anyi lam ye nyorel kata ketani yetini. Ndako so kwa lamnya. Achumi keteka korni le sigori ndako so kwa. Ngo maendeleo ni walakala chim chomi kuisho koronteny. Amara some kwa le Pokot keyonga kwa Mheshimiwa Ruto. Maminye serikali anga, maminye chi anga, nyangu na jenga ngajaraji. Ake yong tekel kwa monde nyo chile Waziri Murkomen. Angita kwa kasi ne jaeke waziri. Ile amani imepatikana ni kwa sababu ya mkono yake. Sisi tunashukuru sana Mheshimiwa Rais, tunasema karibu nyumbani. Tunakukaribisha tena West Pokot County, utufanyie maendeleo na tuweze kusukuma kazi ya Pokot na kazi ya Kenya iende mbele. Asante sana, Your Excellency.
Bas, Mheshimiwa Rais, wewe umeona hapa hii watu yote wako hapa ni jeshi ya two term. Na sisi viongozi wote wa hii county na Tiaty tuko hapo. So kwa hivyo hakuna kesi hapo, hakuna debate, hakuna discussion. Sasa tuko namna hiyo. So kwa ruhusa yako wacha niite wenzangu kutoka Elgeyo Marakwet County. Karibuni waheshimiwa wajumbe.